Tamko, tamko, tamko kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuhusu kauli ambazo wao wameziita kama ni kauli za uchochezi zilizotolewa kwenye uzinduzi wa kanisa la Arise and Shine siku ya tarehe 5 siku ya Ijumaa. Okay, ipo hivi. Tunakumbuka kwamba Mwamposa alizindua lile hema lake kubwa, na moja ya wageni walioalikwa hapo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kabla yake yeye kuingia kulikuwa na wale ambao wanakuja kutoa salamu, pongezi hivi na vile. Kuna huyu shehe ambaye yeye alifika hapo na kuweza kuzungumza vitu ambavyo ndo vimefanya Chadema kuweza kuona kwamba mbona zile kauli kama ziko serious. Na nukuu kile kilichoandikwa na Chadema, utajua kwa nini mpaka Chadema amezungumza hivyo. Wanasema hivi: taarifa kwa umma kuhusu kauli za uchochezi zilizotolewa kwenye uzinduzi wa kanisa la Arise and Shine siku ya tarehe 5 Julai 2025. Hii ni siku ya Ijumaa. Wanasema Chadema tunalaani vikali kauli za kichochezi na za hatari zilizotolewa wakati wa uzinduzi wa kanisa la Arise and Shine jijini Dar es Salaam, tukio lililozinduliwa rasmi na Rais Samia Suluhu Hassan na kuhudhuriwa na Rais mstaafu Jakaya Kikwete, viongozi wakuu wa serikali pamoja na makada waandamizi wa CCM. Anasema katika tukio hilo mtu aliyejitambulisha kama Sheikh Mohamed Mawinda ambaye pia ni mwanachama na kiongozi wa CCM alitoa wito wanyongwe wale wote wanaodaiwa kuvuruga amani ya nchi, kauli ambayo kwa muktadha wake ililenga moja kwa moja kumtisha mwenyekiti wa taifa wa Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu. Kauli hiyo ilishangiliwa hadharani na ikafuatia matamshi kama hayo yaliyotolewa awali na kada wa UVCCM bila hatua au msimamo wowote wa kukemea kutoka kwa rais, serikali au chama tawala. Ukimya huu sasa mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unaweza kutafsiriwa kama ishara ya kuunga mkono vitisho hivyo, ingawa kauli hizo zinaweza zisiwe na uhusiano kisheria moja kwa moja na kesi ya uhaini inayomkabili Mheshimiwa Tundu Lissu, ila wanasema zina viashiria vya kuathiri uhuru wa mahakama na haki ya kupata usikilizaji na utekelezaji wa haki. Tunatoa wito wa haraka kwa moja, rais kutoa tamko la wazi kukemea kauli hizo. Mbili, kufanyika kwa uchunguzi dhidi ya Sheikh Mawinda na wote wanaohamasisha siasa za vitisho. Tatu, serikali ya CCM kuthibitisha dhamira yao ya siasa ya amani na demokrasia. Nne, kuhakikisha mahakama inalindwa dhidi ya shinikizo la kisiasa au la kihuni. Amani ya ukweli haijengwi kwa vitisho bali kwa haki, uhuru na ukweli. Chadema itaendelea kusimama imara kulinda misingi ya demokrasia, haki na utawala sheria. Inatolewa siku ya Jumapili ya tarehe 6 Julai 2025. Sasa huo ndo ujumbe ambao ulioandikwa na umesikia kwamba ile kauli kidogo Chadema wameona waifikirie vizuri kwa sababu ilikuwa ni kauli nzito. Sasa hatujui kwa nini mpaka Chadema wameamua kuandika hiyo barua, lakini ni barua rasmi ambayo wao wenyewe wameiandika. Shehe kweli alizungumza vitu ambavyo by the way ni vingi, na wengi waliuliza, he jamani vipi? Kuna mmoja anasema kwamba Waislamu wote duniani wanaamini na kusema kwamba mtume wao, yani Mtume Muhammad ndo mtume wa mwisho. Sasa watu walishtushwa baada ya kumuona shehe kaenda kwa Mtume Mwamposa na anazungumza pale, kuna maneno fulani hivi. Okay, by the way ni moja tu ya facts kutoka kwa baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia hapa Madora TV. So bwana, drop comment na utuambie vipi unaungana na Chadema, nini msimamo wako, nini maoni yako? Drop comment tukomentishe kinoma noma. Bye bye, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment.